Hello, mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na dada yetu anaitwa Eliwinjuka. Jina lake halijazoeleka sana, lakini unamfahamu kwenye muziki wa Injili. Alikuwa part ya kundi la muziki huu wa Injili maarufu sana Kijitonyama Upendo Group, na ni kundi la muziki huu ambalo kiukweli limeweka historia, nyimbo zake bado zipo zinaishi. So yeye alikuwa ni part ya hilo kundi, lakini kwa sasa anafanya muziki kama mwenyewe, yani solo, akitumia jina hilo hilo Eliwinjuka. Na naangalia hapa channel yako ya YouTube naona una nyimbo kadhaa na wimbo ambao upo hapa uliowekwa mwanzo kabisa ni Bure, ni wa mwaka mmoja uliopita.
Ndio, ndio.
Okay, kwa hiyo azma ya kuwa solo artist haijaanza leo, imeanza almost mwaka mmoja uliopita.
Ndio.
Mm-hmm. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za majukumu na muziki huu?
Namshukuru Mungu anaendelea kunipigania na kuniwezesha.
Okay. Sawa, sasa kidogo tu wafahamishe watu ambao labda kuna wengine watakuwa ndio wanakutazama kwa mara ya kwanza kuhusiana na mzizi wenyewe wa wewe, kwa sababu naamini kwamba uimbaji ulianzia katika kikundi hiki cha Upendo Group, si ndio? Au ulianzia wapi?
Sikuanzia Upendo Group.
Okay.
Nilianzia kwenye kwaya. Kwaya ambayo inafahamika hapa Dar es Salaam ni Uinjilisti Kijitonyama.
Oh. Kwa wale ambao wafahamu, kwa sababu tuna watu wengi pia ambao pengine wanazijua tu hizi nyimbo lakini hawajui zimeimbwa na nani. Wimbo gani maarufu ambao waliwahi kutoa?
Ambao nilikuwa na solo mimi.
No, yani kwaya ya kwanza, Hakuna Mungu Kama Wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Na wewe wakati huo wimbo unatungwa ulikuwepo?
Nilikuwepo na niliimba.
I say, kweli una historia kubwa sana. Okay, kwa hiyo hapo ndipo ulipoanzia. Ulikuwa na umri mdogo sana ama ulikuwa tayari ushakuwa?
Yaani hapo hapo nimesema nishatoka huko nyumbani kwetu vijijini, nishakuja hapa mjini miaka ya 90 hiyo.
Umetokea wapi wewe?
Mimi mwenyeji wa Singida.
Aha. Okay. Kwa hiyo umezaliwa huko kwa Singida, umekulia, umesoma huko, umekuja huku ukiwa na unafanya nini?
Ndio. Kufanya kazi, kutafuta hela ujue.
Okay.
Hapa mjini kutafuta hela na maisha.
Ulikuja kutafuta maisha. Okay. So wakati uko Singida ulikuwa unaimba pia kwaya?
Tangu mdogo nilikuwa naimba. Mpaka nilipomaliza shule, nimeishia darasa la 7 tu.
Okay.
Nilipomaliza na nilikuwa naimba pia mpaka nikaondoka, nilikuwa naimba kwaya ya pale kanisani kwetu. Nilipokuja Dar es Salaam sasa KKT,
Kanisa gani kule? Aha, KKT kabisa. Na huko kwingine kote ni KKT.
KKT. Kwa hiyo na nilipokuja hapa Dar es Salaam ndo nikaja kujiunga sasa na kwaya ya Uinjilisti miaka ya 96 hivi.
Aha. Zamani sana hiyo.
Mwaka 1999 ndo tumeanza sasa Upendo Group. Nikaondoka Uinjilisti.
Na Upendo ulikuwa kwenye kanisa jingine?
Tulikuwa asilimia kubwa ni wa Uinjilisti. Tulikuwa kama watu 6 au 7. Kundi lilianzishwa kutoka kwenye kwaya.
Kwenye, lakini liliendelea, kwaya iliendelea kama kawaida.
Kwaya iliendelea kama kawaida, ndio maana mpaka sasa ipo.
Ipo, lakini kikundi hiki hakikuwa kwaya.
Hakikuwa kwaya.
Aha.
Na wala hakikuwa chini ya mchungaji wa ushirika.
Nadhani sasa hapa ndo utufafanulie vizuri. Kwa kumbe tofauti ya uinjilisti yenyewe ilikuwa ni kwaya, hiki kwa kikundi. Tofauti zingine ni zipi kati ya hivi vitu viwili?
Tofauti haiwezi kuwa kubwa sana kwamba kwaya inakuwa chini ya usharika, lakini kundi la Upendo lilikuwa linajitegemea lenyewe.
Aha.
Kwa hiyo likiamua leo linataka kwenda kusali mahali fulani, linaenda. Likiamua leo tunaenda, yani hivyo.
Ah.
Alisubiri lipewe ruhusa na mchungaji.
Okay. Hiyo ndio tofauti.
Nafikiri hiyo ndio tofauti kubwa.
Inaeleweka sana. Kwa hiyo ukawa wewe na wengine nani ambao mlikaanzisha Upendo Group? Kama unakumbuka, ambao ni sura tulizokuwa tunaziona mbele.
Sura za mbele kuna dada anaitwa Lilian, kuna mume wangu anaitwa Albert Mafwenga, na kuna Joshua, au kwa Kijitonyama ndo hao.
Aha.
Yule aliyeimba Tuonane Paradiso ni nani?
Ndio huyo anaitwa Joshua Mlelwa.
Pamoja na huo, wimbo gani ambao wewe uliimba zaidi ukiwa Upendo Group ambao unafahamika?
Wimbo ambao unafahamika sana mpaka sasa hivi ni Bam Bam.
Aha. Mtunzi wa nyimbo za Upendo alikuwa ni mtu mmoja ama mlikuwa mnashirikiana? Huyu ametunga huu, huyu ametunga huu?
Kuna kwa mfano Joshua alikuwa na uwezo wa kutunga wimbo wote ukaisha, tukaja tukaimba, labda tukaangalia tunarekebisha sauti vipi kwa namna tunavyoweza kuimba sisi. Lakini kuna nyimbo zingine ambazo anaweza akatokea mwimbaji yoyote ambaye anaweza kutunga, na kuna wengine walikuwa wanatunga pia, sio Joshua tu. Kwa anaweza akaleta chorus akasema kila mmoja aweke verse yake hapo. Kwa kuna nyimbo za jinsi hiyo na kuna nyimbo ambazo anakuwa ametunga tu mwalimu, tunaziimba.
Mwalimu alikuwa nani?
Mwalimu kwenye kwaya alikuwa Joshua. Tuseme mwalimu mkuu, japokuwa wapo na hao wengine ambao walikuwa wanasaidiana, ila katika kitengo cha walimu tuseme mwalimu yeye ndo alikuwa anasimama kama mwalimu.
Okay. Na ni wimbo gani wa Upendo Group ambao tunaweza kusema kwamba ndio wimbo maarufu kuliko wote?
Nafikiri ni Bam Bam, japokuwa kuna wimbo wa kwanza kabisa.
Bam Bam unaimbaje?
Sasa wewe.
Tupe ladha, mwimbaji kuimba ndio jadi yenu. Bam Bam ilikuwa naendaje?
Bam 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 bam. Yesu aliteswa msalabani, watu wote tusafishwe, sote tuwe safi. Anatupenda, alitufia, watu wote tusafishwe, sote tuwe safi.
Tunaona sasa na ufahamu wa wimbo, lakini kwa sijui kama unaitwa Bam Bam. Na katika kipindi chote hicho unakumbuka mlitoa album ngapi?
Nafikiri zaidi ya 10.
Zaidi ya 10, you see. Okay, wewe ndio unatakiwa utuambie vizuri zaidi kuhusiana na Upendo Group. Unajua kizazi hiki cha leo kinaweza kiwa hakijui mambo makubwa mliyoyafanya. Unajua kizazi cha mtandao na nini, si ndio? Lini mara mwisho unakumbuka mlikuwa active?
2010.
2010. Okay. Kwa kipindi hicho chote kilikuwa ni kipindi kirahisi tu ama ilikuwaje? Mliwezaje kuchanganya hayo na majukumu mengine? Kwa sababu umesema tofauti na kwaya mnasafiri, mnaenda kwenye makanisa mengine. Kilikuwa ni kipindi kirahisi tu ama kuwa kuna changamoto zake?
Kifamilia sio kirahisi. Kwa sababu unaacha familia yako nyumbani, unaenda unakaa mahali wiki, mwezi.
Lakini wewe si ulikuwa na mmeo kwenye kundi?
Mtoto nyumbani umemwachia msichana wa kazi.
Unamisi mtoto, si ndio? Okay. Na mlivyokuwa mkienda hivyo upo na mmeo pia na kuwepo?
Nakuwa naye.
Aha. Na yeye mlikutana naye hapa hapo KKKT ama ilikuwaje?
Nimemkuta hapa kwenye kwaya.
Mkapendana. Sasa hivi mna watoto wangapi?
Tuna mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Ana umri gani?
Ana miaka 20.
Mkubwa, yuko chuo au yuko wapi?
Yupo chuo.
Chuo gani?
Yuko NIT Mabibo.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Nice, nice. Sawa. Kwa hiyo ikawaje kundi likasambaratika? Si halipo tena sasa hivi?
Sijui niseme alipo, nashindwa kusema kwa sababu watu wapo.
Ehe.
Hapo ndo swali linakuwa gumu sana kwangu.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wapo, kama hatutoi huduma, manake si, yani huwezi ukaingia ndani ya mtu ukasema kwa nini hafanyi hicho kitu.
Okay.
Yamkini majukumu yameongezeka. Ni kweli, kwa sababu tulivyoanza tulikuwa wengine asilimia kubwa hatujaolewa, hawajaoa.
Kwa bado wadogo. Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo mambo yalivyoongezeka hivyo. Mwingine alikuwa anasoma labda akaajiliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta kuna kupungua nguvu hivyo yamkini, lakini sana sana mengine naweza nikasema kwa leo na yanatoka yani yanaweza yakasababishwa na mambo ya rohoni.
Yeah. Oh yeah.
Kama mnatumika kiasi hicho, hamna watu wa kuwabeba nyuma, wa kuwaombea, majaribu yanakuwa mengi. Unaweza kukuta mtu anaamua tu kitu bila kufikiria kina faida gani na hasara gani, anabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo mimi sinaga majibu, yani jibu kamili sinaga
Huna. Kuna namna yoyote labda mlihitilafiana au nini?
hata kidogo.
Sio hivyo.
Hapana.
Okay. Lakini mnaonana, si ndio? Si bado mnasali kanisa moja?
Nakwambia vitu tunaonana.
Okay. Na wewe unaendelea kutoa huduma kwenye kwaya?
Mimi nimerudi uinjilisti Kijitonyama.
Ukisema umerudi maana yake ulikuwa umeenda sehemu nyingine.
Si nilikuwa Upendo Group.
Umerudi kwenye kwaya halisi ya uinjilisti pale.
Kwa hiyo baada ya sasa unajua kuna watu wengine kukaa bila kuimba ni kama vile ni adhabu kubwa sana.
Unahudumu. Ni adhabu.
Nikaona sitaweza.
Okay.
Nimerudi naimba uinjilisti.
Umerudi tangu lini?
2000 na ngapi na 10 na ngapi. Nimerudi muda
Muda tu, muda. Kwa hiyo mtu akitaka kuja kuona huduma yako aende kanisa lipi hapa Dar?
Kijitonyama.
Kijitonyama KKT. Okay, sawa. Kipindi hiki chote hiki wakati ambapo Upendo Group haingii kurekodi, ulikuwa unafanya nini?
Yaani niliingia kwa upande mwingine, yani unaangalia sasa nijikite kufanya nini ili nijipatie kipato cha maisha.
Okay.
Lakini bado pamoja na hayo ndani bado nasikia natamani nifanye kitu kingine cha uinjilisti kupitia uimbaji. Kwa sababu kama Mungu kakupa sauti, maana yake anataka utangaze injili yake kupitia sauti aliyokupa. Ni wengi wanakuwa wanapenda kuimba lakini anakuwa hawezi.
Yeah.
Kwa kama Mungu kakuwezesha, maana yake itumie nafasi vizuri. Ndio maana nikaona basi kwenye kwaya ni kwaya na Eliwinjuka ni Eliwinjuka. Kila mtu amebebeshwa mzigo peke yake. Kwa ndio nikaona pamoja na kwamba niko injilisti na uwezo wa kuimba mimi peke yangu, ndio nikaona sasa nianze hivyo na mwaka sasa.
Kama solo artist.
Ndio.
Amelitamka jina lake inatamkwa hivyo, kumbe Eliwinjuka.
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 Ukitaka
Wewe sio Masai? Ana kama la Kimasai.
Hapana, ndo Masai wenyewe wanagombaga. Ukikutana naye Subai, ukimwambia sijui anakasirika, liongo linakataa kabila lake. Nilikuwa nacheka kweli, lakini
Wewe sio Masai? Okay. Sawa. Kwa hiyo wimbo wa kwanza ndio ulikuwa Huu ni Bure, ambao ulitoka mwaka mmoja uliopita. Ilikuwaje ile kuingia studio kama mwimbaji ambaye ni solo kwa mara ya kwanza? Ilikuwaje feeling?
Kwa sababu nimezoea kuingia studio, sikuona tofauti sana, ila tu baada ya kuimba ni akili tu inakuja, wakisikia yani watanifikiria vipi, wataupokeaje huu wimbo, yani kama mimi peke yangu, yani hivyo.
Yeah.
Yani hicho ndio kikubwa zaidi, lakini ile kwenda kuimba
Ni kawaida, ni kawaida. Na ilikuja na video yake kabisa, video clean sana. Baadaye ukaachia tena Wa Milele. Hii haikuwa na video.
Aina hiyo.
Haina video. Lakini kuna huu wimbo mwingine ambao ulifanya na Neema Mudosa. Neema ni mtu wa wapi? Hiyo wapi, nchi gani?
Kongo.
Ni Mkongo. Okay. Tuko hapa. Wimbo mzuri sana, video very clean. Hii ilikuwaje? Nani aliwaunganisha?
Si unajua ukisha ingia upande fulani hivi inabidi lazima na wewe, yani wewe unatazama wale ambao wanafanya hicho kitu.
Kweli.
Unatafuta mawasiliano, ukimpata unajenga naye urafiki, unaomba kufanya naye collab hivyo. Kwa hiyo ndo nikapata neema ya kufanya kazi na Neema Mudosa, na namshukuru Mungu. Wimbo umetoka vizuri, video imetoka vizuri.
Yeye alikuja ama wewe ulimfuata?
Mimi ndo nifuata.
Ulienda kwao? Anaishi mji gani?
Hapana, yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Anaishi hapa hapa? Okay, sawa.
Anaishi Kigamboni.
Huduma anaifanyia hapa da.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Okay. Wimbo mzuri sana. So hiyo yote hizi nyimbo zote zilikuwa za miaka mwaka mmoja uliopita. Ukakaa kimya tena.
Nini sababu?
Nilikuwa wakati natengeneza hizo nilikuwa sijakamilisha album, kwa hiyo nikaendelea kurekodi.
Kurekodi. Okay.
Nikaendelea kurekodi. Kwa sasa nimeshakamilisha nyimbo zangu 8. Kwa sasa naomba Mungu anisaidie angalau mwaka huu nitoe
Album Okay.
yangu. Iwe ya audio na video. Yani ndio kiu yangu.
Naona wimbo huu hapa unaitwa Kaa Nami ndio umefungua ukurasa mwaka huu, au sio?
Ndio.
Jina la album ni?
Yaani hapo nafikiria nizikusanye zikikaa pamoja.
Bado hujapata jina lenyewe kabisa.
Sija, yani leo nafikiria iwe sijui wa milele sijui nini. Kesho ukifikiria kwa hiyo
Oh, okay. Yeah, majina uzuri, nyimbo zote zina majina mazuri. Kwa hiyo video umeshafanya ya Kaa Nami?
Bado.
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 Okay. Na unafikiria lini album inaweza ikatoka kwa tayari?
Nafikiri natamani isifike mwezi wa 12. Isifike mwezi wa 12. Ndio kiu yangu, na naomba Mungu anisaidie aniwezeshe usiishe huu mwaka bila kukamilisha.
Oh yeah. Okay. Cha msingi na kuwekea link ya channel yake ya YouTube ambapo utakutana hizi nyimbo zake zote kama Eliwinjuka kama solo artist akiimba muziki mwenyewe. Kuna Ni Bure, Wa Milele na hii Tuko Hapa amemshirikisha Neema Mudosa, lakini sasa hivi ndo ana wimbo mpya ambao unaitwa Kaa Nami na anajiandaa kuachia albamu yake, ndio hiyo tayari nasema itakuwa na jumla ya nyimbo 8. So tafadhali fanya hivyo, na ka subscribe kwenye channel yake ya YouTube, support kwenye hii hapa ngoma yake mpya, wajua uwezo wake, ni mwimbaji mzuri kabisa, legendary kwenye hii fani. Nani mwingine ambaye unatamani sana umweke pia kwenye album ama unatamani kufanya naye kazi, mwimbaji wa Injili pia?
Kwa Tanzania hii natamani nipate mwanaume, ila sijaweka ule utulivu.
Okay.
Sijapata ule utulivu. Nikifikiria huwa natamani, unajua huwa natamani ukisikiliza sana nyimbo za mtu, za mwimbaji mwingine, utajua kama huyu nikiimba naye tutakaa sawa.
Mtamatch. Yeah.
Lakini kwa hiyo kiu hiyo ninayo, ila bado najaribu kufuatilia nyimbo za watu mpaka pale nitakapojiridhisha namfuata, namwambia wewe, naomba nifanye kazi na wewe. Kwa hiyo ili wimbo ninapoutoa sio nionekane mimi ndio nimeshirikishwa. Unajua unaweza kumshirikisha mtu akaimba
Akakufunika. Alafu wewe ni mkongwe, kwa hiyo ukifunikwa sio vizuri. Ila sidhani kama unaweza ukafunikwa. Lazima mkae sawa wote.
Lazima tukae sawa ndio inapendeza kwa kweli.
Okay. Wapo wengi, na maana huna hata mmoja wa haraka haraka ambao huwa unapenda nyimbo zake, hasa hasa waimbaji wa dogo zako hawa.
Yaani wa haraka haraka naweza nikasema Paul Clement, napenda nyimbo zake.
Paul mtumbadi wanasema. Mwimbaji mzuri sana.
Hata Good Luck pia.
Okay, Good Luck.
Mimi napenda kuimba sauti, napenda ni kusikiza sauti zilizotulia. Sitaki zile za.
Aha.
Kwa yani kwa haraka haraka naweza nikakwambia hao.
Hao ni watu hatari kabisa. Na wa kike
Hakika kweli sijaweka.
hujaweka maanani. Na ubaya wa kike naona wanaofanya vizuri na wenye majina makubwa ni wale wa zamani, yani Rose Muhando, Christina Shusho, Bahati Bukuku na nini. Lakini kizazi kama cha wanaume umeona umemtaja Paul Clement, Good Luck, Joel Lwaga na wengine ni wa kisasa sasa hivi. Kwa hiyo wanawake, mvute soksi zenu vile vile wa kisasa. Mumeo mbona hayupo kwenye album? Mama atakuwepo mume wako?
Sijui kama
Ama yeye ameacha kuimba?
Kwa sasa haimbi kwa kweli. Ameendelea tu na mambo pengine.
Yeah.
Haimbi. Haimbi na sijui kama atakubali labda hata kucheza ama kuimba.
Kwa sababu ninapokuwa studio yeye labda anakuwa hayupo, kasafiri.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusikia sauti yake.
Binti yako vipi? Yeye hana interest na fani hii?
Anayo sana.
Okay. Naye anaimba? Yuko wapi? Ana kwaya? Yuko kwenye kwaya pia? Ama yeye anaimba kawaida tu?
Chuoni kule tangu walivyokuwa shule ya msingi alikuwa anaimbaga kwenye zile kwaya zao
Za shule.
Na akitoka huko Sunday school alikuwa anaimba. Baada ya hapo tena sekondari ameimba, na chuo bado yuko anaimba pia.
Aha. Yeye vipi angetia hata back vocal kwenye album ya mama?
Muda bado hana.
Muda hana. Sasa studio si masaa kadhaa tu anavuta njoo.
Labda kwenye video,
Kwenye video anaweza kuonekana. Okay, sawa sawa. Well, so nimekuambia jambo kuhusiana na kusubscribe kwenye channel yake Eliwinjuka, album yake ndio hiyo inakuja. Fanya hivyo ili uweze kusupport. So nani ambaye ana support hizi zote? Una manager au unafanya mwenyewe peke yako? Maana muziki una gharama zake, umeniambia umetoka kwenye photoshoot, video zifanywe na nini.
Sana. Sana.
Nani ambaye anakusupport kwenye career hii hasa hasa kama solo?
Kwa kweli ni ndugu jamaa na marafiki ambao nimefahamiana nao, tunaishi nao vizuri.
Yeah.
Kwa unapopeleka maombi kwao wanakusaidia.
Okay.
Kwa sababu na wenyewe wameona kilichopo ndani yangu, kwa hiyo hawakusita. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ben Pol una ukaribu naye vipi?
Sio kiivo.
Okay.
Sio kiivo kwa kweli, ni kama hivi nataka kazi, unawasiliana naye.
Oh yeah. Kwa sababu mara ya kwanza alinijulisha, yeye alinijulisha kuhusiana na wewe. Au ni kwa sababu ni mtu ana roho nzuri na angependa kukushika mkono, kukusupport, kukuunganisha na ambao wanafahamiana nao. Okay, kwa hao watu ni muhimu sana kuwa nao, au vipi?
Ni kweli.
So wewe pia una nafasi ya kuweka mchango wako hasa hasa kwa kuangalia na kusikiliza anachokifanya. Kazi nishaimaliza mimi, link kwenye description ya video hii, interview hii, fanya hivyo. Cha mwisho ungependa kuambia nini mashabiki na wapenzi wa nyimbo za Injili wanaobarikiwa na nyimbo zako?
Mimi naomba waendelee kunifuatilia na naamini kadiri wanavyosikiliza kuna kitu watakipokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu nyimbo nazo zinabadilisha mtu anaposikiliza, zinaponya mioyo nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo waendelee kunifuatilia na kwa support yote nawakaribisha. Nawakaribisha sana.
Hauwezi ukatuachia kionjo kidogo cha Kaa Nami?
Si niimbe chorus jamani.
Vyovyote yani utakavyojisikia.
Wewe umenifariji kipindi cha hali ngumu, hukuniacha mpweke wala kujitenga nami. Nikisema ni hesabu mazuri yako sipati jibu. Baba, wewe ni mume wa wajane, ni mtetezi wa wanyonge. Fadhili zako za milele wastahili sifa. Katikati ya jangwa, njaa na shida, umeniokoa, umenivusha mabonde na milima, umenikomboa. Haya, mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani kwako? Umenipa amani sana, na stawi mbele zako Yesu. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani kwako? Umenipa amani sana, na stawi mbele zako. Unakaa na mimi, na mimi popote nilipo. Bwana unakaa na mimi, na mimi wanepusha mazito.
Wimbo unaitwa Kaa Nami, unausikia kapela tu hivyo, unausikia ulivyo na ladha nzuri. Can imagine sasa Kwenye vyombo, sauti imechujwa vizuri na kila kitu kinalia vizuri, basi naamini utaenjoy na itakubariki sana. Nimeshasikia message yake ni unawapa watu faraja au vipi? Kaa nami, fanya hivyo tafadhali. Eliwinjuka, nafurahi kuwa nawe hapa leo, kutana na wewe, kila laheri na siku utakaozindua album karibu tena, ili tuweze kuipromote, watu waweze kuipata.
Amina. Na mimi pia. Asante. Asante sana. Amina. Nashukuru sana, mimi nimefurahi kwa kunikaribisha.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante.
Nawe pia bila shaka umebarikiwa mwana SNS. Hadi siku nyingine tena, kwaheri.